Mambo vipi mtazamaji wa Bunia Today TV? Leo tumemtembelea kijana mwenzetu Mipipi iPhone Service hapa Sinza Mugabe. Huyu ni kijana mjasiriamali, anauza iPhone and accessory mbalimbali, lakini pia ni fundi. Sasa leo tutakuja kujua historia yake fupi kuhusiana na biashara yake and stuff like that. Usisahau kushare, kucomment, kulike and kusubscribe Bunia Today TV. Mipipi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, sijui za.
Da, mimi niko poa, sijui nyie.
Sisi wazima kabisa.
Karibu.
So kwa watu ambao hawakujui, Mipipi iPhone Service mpo hapa Sinza Mugabe. Labda wengi tu wanaliona duka kwa nje, lakini wanataka kufahamu zaidi humu ndani kuna nini na nini kinahusika.
Humu ndani tunadili sana na ufundi hususan wa iPhone 2, lakini pia tunauza na simu iPhone.
iPhone 2.
Yeah, ni iPhone peke yake.
Labda watu ambao hawakujui, biashara yako ilianza mwaka gani na nini kilikupelekea mpaka ukaona ufungue duka la iPhone? Ni kwa sababu una uzoefu nao au kwa sababu ni fundi simu and stuff?
Mwanzo lilikuwa ni duka la kuuza simu. Baadaye baada nilikuwa naishi nje, baada ya kurudi nje 2021 tukabidi kwa sababu kule nilijifunza na kusomea namna ya kutengeneza iPhone, nikasema nirudi hivi tuje kuinvest pia dukani upande wa ufundi. Ndio tukawa tumeorganize na wenzangu, tukabidi tufungue pia upande wa kutengeneza iPhone peke yake. Kwa hiyo tunauza simu na kutengeneza pia iPhone hapa hapa.
Kwa mimi nikiwa na shida yangu ya simu yangu ni mbovu, ni iPhone 2 ndio naruhusiwa kuingia humu dukani.
Ukiwa na iPhone unaruhusiwa kuja.
Kwa Android user humu ndani haturuhusiwi.
Mnaishia kule nje kule.
Kwa nini ukaona iPhone na sio unajua kwenye uwanda wa simu tunaona kuna iPhone, lakini pia watu pia wanazisifia sana Samsung. Na ukizungumzia Samsung ni upande wa Android users, na pia kuna accessories zingine kama laptop. Kwa nini ni iPhone tu na sio katika upande mwingine?
Sasa hapo kwenye upande upi wa simu au wa ufundi?
Katika upande wa simu.
Wa simu, unajua iPhone inaelezeka. Yaani ukisema iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8, unajua mfano kama Samsung ina series nyingi sana. Series nyingi sasa kwa yani ili kufupisha mambo kwa bwana, kwa nini tuwe na series nyingi za simu? Kwa nini tusiwe na simu unajua ikitoka hii na kuja hii, ikitoka hii na kuja hii, ikitoka hii na kuja. Yaani hata mtoto kumwambia sasa hivi imetoka iPhone 16, anajua kabisa baada ya iPhone 16, kabla ya iPhone 16 ilikuwa iPhone 15. Samsung kuna series za J, kuna series za A, kuna series za S. Kwa hiyo unajikuta lazima ukae na series zote kichwani. Kwa hiyo tukaona ili tufupishe tu mambo, bwana tudili tuna iPhone ambayo inaelezeka, yani hata mtoto kumwambia na kwa rahisi kuelewa.
Katika upande wa simu umesema mnadili na iPhone. Na je, kwa mfano mimi na simu yangu labda Samsung au Google Pixel and stuff, nataka nipate huduma ya ufundi. Pia katika upande wa ufundi pia mnadili tu na iPhone?
Sasa mi baada ya kusomea kule, nilisomea kule nje, nilidili na iPhone peke yake. Na baada ya kuona wenzangu wakaniambia bwana, huku sasa hivi mafundi huku hamna waaminifu, hamna mafundi wa kweli, kwa hiyo bora uje huku tupige kazi tuwasaidie Watanzania. Kwa hiyo ikabidi nirudi huku kwa ajili hiyo kuwasaidia Watanzania, na namshukuru Mungu Watanzania wanaanza kunielewa sasa hivi nini ninachokifanya.
Najua pia maduka mengi ya iPhone ukiachana na sim covers, lakini pia unakuwa na accessories zingine kama laptop. So dukani kwako pia labda mtu kama ana shida ya laptop sasa hivi ambaye anakuangalia hapo hawezi kupata huduma hiyo.
Sasa kwa laptop, kwa sababu unajua, kwa sababu sisi ni mafundi, tunajua vitu vizuri, tunajua vitu original. Tuna watu wetu, tuna washikaji zetu wanahusika na upande wa laptop. Kwa hiyo ukitaka laptop nitakudirect moja kwa moja kwa mtu ambaye ni mwaminifu na ambaye anauza vitu original, viko quality ya hali ya juu. Nitakuelekeza bwana, nitapiga simu, itaitwa mpaka hapa dukani, utaikagua, nitakufundisha namna ya kutumia, nitakuelekeza namna ya ilivyo, then wewe sasa ndo utachagua kama utaichukua, utashindwa na bei au utaondoka kwa sababu hujapenda hiyo aina hiyo ya PC unayoitaka. Lakini kwa PC pia unaweza ukapata kama kawaida.
Lakini inaonekana pia ukianza kuuza PC utaanza tu kuuza za Apple.
Of course ndio kitu ambacho yani ndio kitu ambacho kipo kwenye damu yangu tuseme. Yaani hata kama nikiuza PC itakuwa hapa ni MacBook zimezagaa tu ndani.
Sasa hivi tunajua kuna iPhone 16 imetoka. So dukani kwako tunaweza kupata kuanzia iPhone gani yani sasa hivi? Unajua sasa hivi iPhone 6 zimekufa kabisa katika tasnia, yani hamna. Zipo lakini tunazipata zile used. So wewe dukani kwako hapa mimi nikija kwa haraka haraka simu gani kwa haraka haraka naweza kupata kwa wepesi?
Kwa wepesi iPhone 15 Pro Max unapata Kuanzia series za iPhone 15 mpaka 11 unapata kwa haraka kabisa, yani mpya kabisa, full box.
16 zishafika.
16 ndo jamaa yetu yuko Dubai kule ameenda kule, nadhani kuanzia Jumanne, Jumatano atakuwa kashaingia tayari. Yeah.
Na mna huduma kukopesha, maana sasa tunaona maduka mengi ya iPhone wanasema tunaweza kuweka kidogo kidogo, yani unaweza kuweka hela dukani, ikishatimia unakuja unachukua simu yako. Je, mimi natamani nitumie iPhone 16, sina hela cash, labda na milioni 1 nataka nianze kuanza kuja kuwekeza, naweza?
Sasa hapo kuna huduma ya kukopesha aina hizi mbili. Kuna huduma ya kukopesha ya kulipa kwa wiki ambayo wewe utakuja na kianzio cha asilimia 40 ukiwa na kitambulisho chako cha NIDA. Alafu pili, kuna hayo malipo ya installment ambayo umesema wewe kwamba unaweza kuweka kidogo kidogo baada ya wewe sasa ndio hiyo utajipangia wewe kwamba naweka mimi naamua kuweka kidogo kidogo, baada ya miezi miwili au mwezi mmoja na kuchukua simu yangu. Hiyo huduma ya kuja na kitambulisho na asilimia 40 hiyo itakufanya ulipe kila wiki, marejesho kila wiki yani kutokana na simu ambayo utachukua.
Lakini simu nakuwa tayari nishaichukua.
Unaondoka nayo kabisa simu. Unaondoka nayo simu yako, unakuja na kianzio cha asilimia 40 na kitambulisho chako cha NIDA, tunakupatia simu. Kwa kila wiki inabidi ulete marejesho. Hiyo ni kwa kutaka mkopo wa kuondoka na simu yako. Ila ukitaka kufanya installment kwamba simu unaiacha, then unawekeza, baada ya muda ukimaliza unakuja kuchukua simu yako. Unakuwa nayo unajiunga katika chama cha iPhone.
Na bei inakuwa ni hiyo hiyo au kunakuwa na riba ambayo inaongezeka? Maana hapo unajua nakuwa nachukua time, na take time, sikuta hata mpaka miezi miwili ndo nimalize deni. Kwa inakuwa ni ile ile kama milioni 3, milioni 2, au inakuwa kuna nyongeza inakuwa inaongezeka
Okay, sasa kwa upande wa installment hiyo hapo, hiyo ni wewe mwenyewe, hiyo haina riba wala nini. Hiyo ni wewe mwenyewe umeamua kuwekeza ili upate kitu chako. Ila kwa upande wa ile ya asilimia 40, ile pale itakulazimu ulipe kila wiki ndani ya wiki 12, mimi ni miezi mitatu, huo ushamaliza deni lako.
kila wiki, lakini ile inakuwa ni hiyo hiyo, hamna riba.
Lazima iwe riba kwa sababu ule ni mkopo. Kwa hiyo mkopo kuna watu, kuna kampuni special zinakuja zinakuongezea wewe hela kiasi ambacho kimebaki. Kwa hiyo wewe utakuwa unadili na wale wenye kampuni ambao wanakuingizia ile hela ya kumalizia hela yako ya simu. Kwa hiyo kitakachofanyika pale, wao kama kampuni lazima wakuwekee riba kwa sababu tunajua ni gharama za uendeshaji kampuni yao na vitu kama hivyo.
Na kuna watu wanafanya hivyo.
Wateja wa mkopo ni wengi sana, yani kwa siku unaweza kupokea wateja hata watano simu za mkopo, watano, wanne, yani ni wengi. Yani unajua Tanzania wanapenda kitu kikiwa hivi, yani ndio wanaona nafuu sana. Kwa hiyo hivyo tunakuja kuchukua simu zao za mkopo
Kwa huko mtaani tunaona watu wana iPhone, kumbe wengine wamekopa.
sana, yani sana. Na hii pia imewarahisishia pia watu, kwa sababu mtu mwingine anajua kukaa hela hivi hawezi. Kwa hiyo bora achukue simu ya mkopo alafu apambane kila wiki, anajua bana analipa let's say 60,000, 50,000, ile kwake anahisi ndio itakuwa vizuri zaidi. Mwingine anakuja tu na cash deal, anachukua simu yake ana cash hapo, anaondoka zake.
Lakini usumbufu si unakuwa mkubwa, kwa sababu wengine wanashangaa amechukua simu, then hiyo simu huko ameibiwa au amepoteza, hapo inakuwaje?
Sasa uzuri wa wale watu bwana, kuna device zao wanaziweka katika simu ule. Kwa hiyo ukichukua ile simu hata usipolipa, mfano pap umechukua ndio kulipa leo, muda wako kulipa umefika, hujalipa, simu yako wanailock, wanaitia pini. Kwa hiyo unakuwa huwezi kutumia pale mpaka utakapolipa ile hela, wanakufungulia unaendelea kutumia. Kwa hiyo hata ujifanye kwamba eti wewe umechukua simu kwa sababu ni ya mkopo, watu hawakujui nini, huwezi kufanya chochote yani. Tena hivyo ni wasisi wa Tanzania wasiwe wanafanya hivyo, kwa sababu watakuwa wao sasa ndo wanakuwa wanajaribia. Kumbuka kule kwenye kitambulisho chako, alafu pili utakuwa umepoteza hela yako ile asilimia 40. Wao wataifunga simu yao na wataipata, kwa sababu kuna device wameweka mule, huwezi kukimbia nayo popote simu zao, yani huwezi. Kwa hiyo wasifanye hivyo kabisa yani.
Kwa hiyo naruhusiwa kukopa, naruhusiwa kuchukua cash.
Sasa wewe utachagua kama una cash tutakupatia za cash, kama unataka kukopa kitambulisho cha NIDA kama unacho ni wewe tu. Yes.
Mabibi, kuna story hapa behind ambayo imefanya mpaka tukakutafuta.
Ndio.
Unajua umesema ni fundi iPhone, unauza iPhone. So kuna story hapa katikati ilitokea kuwa ulimuuzia mtu, kuna mtu yani Emini alikuja kutengeneza iPhone na vitu kama hivyo. Kwa hiyo story tunataka mwenyewe uhadisie ilikuwaje mwanzo mpaka mwisho. Maana hiyo story unajua tunaona mafundi wengi simu, wengine ni matapeli, wengine ni so wewe ni fundi simu, umetengeneza simu lakini unaona simu imekupatia profit ambayo hujaitegemea. Kwa hiyo watu labda wanataka kujua ilikuwaje story.
Story bana ilikuwa kuna siku nilipigiwa simu na mteja wangu, aliniambia bwana alikuwa na rafiki yake alikuwa na shida, lakini Yule rafiki yake akamhold yule ambaye mteja wangu mimi, kwamba yule mtu simu yake ilikuwa matatizo, ilipasuliwa na bwana wake, sio ni mume wake, sijui ndo sponsor wake, sijajua. Kwa hiyo akawa amezunguka kuangalia kwa mafundi wengine wengine huko kupeleka simu yake, ikawa imeshindikanika. Sasa akawa na rafiki yake wanasoma hapo chuo UDSM hapo. Akakutana naye, bwana, mimi nimetafuta mafundi, simu yangu shinda kupona, afu mimi msala kwa mzee kule na kibalo kinaambia kwa utanyasi, kama unavyojua mimi anamtegemea yule mzee, na mzee anataka kuna evidence zipo kwenye simu ule. Mimi sikuwa sijui of course. Akanipigia simu nikamwambia ilete.
Mzee kwanza, unamaanisha mzee ni baba au mzee ni au masponsor mjini?
Sasa baada ya kutengeneza ile simu, baada ya story nikaja kugundua kumbe yule alikuwa ni kama sponsor wake. Story ilikuwa ni kwamba yule dada alikuwa anasoma chuo na kuna mvulana alikuwa anamtaka peke mapenzi. Afu yule ni sponsor tuseme, yule sponsor wake ndo alikuwa anamhudumia yule binti. Sasa kuna siku alikuwa anampigia simu akapokei. Piga simu apokei, huyu yuko wapi? Ndo kutima mpaka chuoni kule, anamkuta yule msichana wake anaongozana na yule mvulana ambaye mwanzo alikuwa na mashaka naye kwamba wewe unatembea naye huyu. Umeona, baada ya kwenda akampigia honi, kumpigia honi kugeuka, yule mvulana alikuwa anamjua sponsor yule bibi, kwa kama amemind kuondoka, yule msichana akaingia kwenye gari akawa amemtumia text. Ha, yaani kwamba ile message inasema kwamba unawathamini magari sijui uko sijui na yani message fulani kama ya kejeli hivi. Sasa yule msichana kwa sababu alikuwa ndani ya gari, simu hapo simu anaika kwenye hapa, ikawa notification kwa juu hapa. Mzee ndo akaona ile message, kuona ndo anagombana ile simu, kwa sababu simu ikawa imeingia lock. Mzee kwa hasira akafunga mlango akapiga za chini. Anamwambia tushuka gari yangu. Msichana kushuka, mzee akasepa. Sasa simu ilikuwa ishaharibika tayari. Unajua simu ukipigiza hivi kwa nguvu.